Nachukua fursa hii kukaribisha tena katika mwendelezo wa burudani kutoka hapa MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi TZ, na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, the Voice of Africa, the Voice Killer, the strongest voice in the world but very soft. Ni matumaini yangu mpaka unasikia sauti hii basi utakuwa ubuheri wa afya kabisa, na kama basi unasumbuliwa na maradhi ama dhiki za kidunia, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi akuondolee mitihani hiyo. Na kukaribisha katika sehemu ya 111 Love and Secret, yani moja moja Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Vibe Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema wiki hii pia ni wiki ya kukata kiu ya burudani kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 111 Love and Secret, yani moja moja moja. Lakini bila kusahau sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol. Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo Takaji alikuwa amewabananisha Ali pamoja na Suleiman, yani pilot.
Adam tezgahı kurmuş hoca. Ya seni
Mwalimu, huyu mtu ametokea mtego, kwa hiyo hapa lazima mmoja wetu afe, mimi ama wewe. Akamwambia pilot, hebu tulia kwanza.
Pilot olayı senden daha iyi kavrar.
Akasema pilot anaelewa mpango mzuri sana kuliko yeye Ali.
Yoksa sen de sevdiğin...
Yaani la sivyo hapo wapendwa wenu watakufa. Nimesema pigeni risasi.
Sevda'nın arkasındaki
Lakini muda huo Ali kuna mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye. Anaambia kuna mtu yupo nyuma ya Sevda, naomba mumtoe.
Takacı kadar akıllı değilsin.
Akamwambia Taka, je, unafikiri labda wewe uko smart sana zaidi ya mimi eh?
Sevdiğin kız yiyecek yoksa...
Unazungumza nini wewe Ali? Akamwambia mpenzi wako yuko hatarini na atakufa muda wote. Lakini mara muda huo huo anakuta mtu anatolewa na kamera inazima. Takaji anashangaa, mpango umekuwaje? Mbona mambo yanaharibika? Akamwambia tayari.
Tamam.
Akamwambia vizuri. Nini kimetokea? Anashangaa kamera ambayo alikuwa ameitega kule haipo tena.
Demek ki kaybeden...
Ah, kwa hiyo umeamua kuwa mjanja eh? Kwa hiyo atakaye kufa hapa ni Vedat. Elewa hilo, Vedat anakufa. Takaji usijaribu nakwambia.
Sana bekle dedim.
Akamwambia pilot, nimekwambia nyamaza, tulia.
Takacı.
Akamwambia Takaji, hatujamaliza bado.
Oğlum,
Unazungumza nini Horgol?
öldüreceksen
Akamwambia muue pilot ili mambo yaende sawa.
Acele etme. Şimdi amacım
Akamwambia sikiliza, kuna mtu atafungua mlango sasa hivi kwako. Nashangaa kwa mtu amefungua mlango, kampa chini. Takaji anashangaa inakuwaje kuwaje?
buraya kadar.
Anaambia ndio hivyo Takaji. Takaji anashangaa nini kimetokea? Huyu binti ameingiaje hapa? Sasa Ali anakumbuka mpango ulikuwaje. Kumbe mtego ulitegwa zamani tu. Anaambia Takaji anatusikiliza sisi.
Hem de yine hamle yapacak.
Na amewategea mtego, yani pilot pamoja na Vedat na wewe.
Ama üzerinde çalışıyorum.
Kwa hiyo anataka tufanyie kazi ile jambo.
Farklı davranırsak
Akamwambia inabidi aendelee kutusikiliza hivyo hivyo ili asiweze kugundua kitu. Lakini cha msingi badilisha eneo.
Sen nasıl girdin buraya?
Wewe umeingiaje hapa?
Olacak.
Akamwambia asante sana dada. Vedat akanyanyua pipe. Akamwambia tusifanye hivyo, Vedat tusifanye hivyo. Pilot mzuie basi. Lakini Vedat alimuua Takaji. Habari za Takaji zikawa zimeishia hapo. Tunasema asante kwa kushiriki. Ingawa Ali hakutaka Takaji auliwe kwa sababu kuna maswali ambayo alikuwa anataka amuulize. Ilibidi amsogelee pilot.
yapmayacaktı pilot.
Akamwambia nilikwambiaje pilot? Kwani umefanya hivyo?
Lazımdı.
Mimi nilikuwa namuhitaji huyu mtu.
Kardeşimle ilgili konu.
Nilikuwa nataka nimuulize kuhusiana na kakaangu.
Ölüler konuşamaz
Akamwambia mtu aliyekufa hawezi kuzungumza mwalimu.
diyorsun.
Unachelewa kwenye ndoa, hebu wahi. Basi ilibidi waondoke wawahi kwenye ndoa. Maana wamemwacha Sevda akiwa anang'ang'aa tu macho, yani sharubu zinamcheza. Watu wamecheza we, tummogere tummogere mwana wa kukaja.
Bu işin
Hatimaye wamechoka sasa.
Biraz bekleyelim bakalım, acelemiz ne?
Sasa inawezekanaje mtu atufanyie hivi lakini?
Olmaz öyle şey.
Yani aibu kweli.
Gelecek olsaydı çoktan gelmişti.
Yani mimi ningejua mambo ni hivi hata nisingekuja. Yugo anafurahi kweli kweli, anajua mambo yanaharibika. Mama anashindwa kuvumilia.
İşte.
Anaambia angalia sasa.
Elin adamını belba
Umetuweka tu hapa, tulikuwa kama vile wageni. Na hatimaye amekukimbia kwenye ndoa.
masasında bırakır
Mama tafadhali, hebu sema tuondoke.
Hadi.
Dada nyanyuka.
Soracağım bunun hesabını.
Tuondoke. Tutakuja kumuuliza baadaye mambo haya.
Lakini Yuda Fadi akati anaangalia angalia pembeni, aliweza kumuona mwamba Ali anakuja.
Hocam geliyor.
Ali Huja is coming. Mwalimu Ali anakuja, huyo hapa Huja akiwa na pilot, wanaweka weka koti sawa zile. Watu wanafurahi kwa mara nyingine tena, watu wanatabasamu kwa mara nyingine tena. Basi mwamba akiwa anaingia, watu wanafurahi kweli kweli. Yaani hawaamini, walijua wameshaachwa solemba. Lakini Ali huyo hapa alienda kukamilisha jambo moja muhimu sana kuokoa maisha ya Vedat.
Geldi tamam.
Jamani, mkwe anakuja, mkwe! Sherehe ianze tena. Watu wakaanza kuyarudi magoma, wanacheza, wanafurahi. Sevda machozi yanamtoka toka, machozi ya furaha yale, maana alijua hapa nimetendewa sivyo ndivyo. Bwana harusi karudi, kwa hiyo ubwabwa uko pale pale.
Kusura bakma.
Anaambia usikasirike basi, kulikuwa na jambo la muhimu sana niweza kurekebisha.
Bir mesele var.
Ambia tulia,
Ben sana
hayo nitakuuliza baadaye, wala usijiongeleshe saizi. Saizi tumalize kwanza ili jambo ambalo limetuweka hapa. Yudavadi yule kwa mbali anayarudi mdogo mdogo.
Olmaz öyle hadi.
Aisee, inatakiwa usimame, wewe ni bi harusi bwana.
Yavrum düğünde
Utakiwe kulia, watu wanalia kwenye misiba huko. Hapa simama twende tukacheze tufurahi. Jamani, binti mzuri huyu, binti ni mrembo. Basi wanamsimamisha Sevda na kwenda kucheza naye.
Çal.
Mwalimu Ali, nawe tafadhali usitukasirishe bwana.
Kırmayın.
Twende tukacheze basi, japo kidogo. Leo tunamshuhudia Ali akiwa anaenda kudance. Je, ana kipaji hiko? Shuhudia. Basi mziki taratibu unapiga siku ya wapendanao Ali na Sevda, lakini hao wapendanao watarajiwa nao wanaangaliana huku mmoja akiwa amekasirika kweli kweli baada ya kumwona Ali amekuja. Alitegemea kwamba Ali hatakuja, ndoa iharibike, ili aendelee kuwa na matumaini ya kuwa na Ali. Ali huja. Aise, yani mambo yalikuwa ni bulbul, mambo yalikuwa ni bambam. Hatimaye sherehe ilipita. Usiku huo watu wanajirudisha nyumbani. Duygu anarudi akiwa amechoka, mawazo yote akiwa kwa Ali.
Duygu.
Pilot anajaribu kumwita Duygu, lakini Duygu yupo kimweli tu.
Duygu.
Malagali hiyo kamsoa tupa pembeni huko. Msitembee katikati ya barabara nyie, vipi pusi? Alafu gari ikapita. Yaani bila kuokolewa na pilot, tungetoka kwenye sherehe saizi tungekuwa kwenye msiba wa Duygu. Basi mwamba alipomcheki vizuri mrembo, alikuwa na kajani fulani hivi hapo kwenye nywele. Anamwambia hebu subiri kidogo. Tulia hivyo hivyo. Yaani ndo ni jani tu, lakini jinsi inavyotolewa ukasema kama anatolewa mwiba hivi.
İçine karışmış.
Mdogo mdogo. Akamwambia kilikaa kwenye nywele yako. Akachukua lile jani na kuliweka mfukoni. Sasa sijui anaenda kumroga. Binti akaokota mkoba wake na akawa anaondoka. Yaani si yeye kabisa.
Duygu.
Duygu
Ah Sevda.
Sevda.
Bir
Hatukupiga picha za kutosha picha za ndoa yetu.
Yine abarttın. Sanki çektin alt tarafı.
Ali unazidisha nini? Picha gani tena? Tumepiga picha nyingi tu pale.
Hem sen onu bırak.
Hebu nyamaza kwanza.
Nasıl yalnız bırak?
Nataka unijibu kwanza. Kwa nini uniacha peke yangu?
Ya hayatımın mesele.
Kulikuwa na jambo la muhimu Sevda.
Ben senin hayatın o takacı değil mi?
Najua ni jambo la muhimu. Ulienda kumtafuta Takaji, si ndio?
Sen nereden biliyorsun
Wewe umejuaje kuhusu Takaji?
İşte.
Najua na nilikuwa najaribu kukuzuga siku zote ili usiende huko.
Benim seni oyalamaya çalışıyorum. Ama yine de
Lakini nimeshindwa. Hatimaye umeenda. Yaani, hebu subiri kwanza.
Bütün bu
Ina maana kununua bidhaa kule, sijui kuumwa. Kote ulikuwa unanizuga mimi nisiende kuonana na Takaji.
kurma
tabii.
Akamwambia ndio hivyo, ulifikiria nini?
Ama başaramadım.
Nilifanya hivyo ili usiende huko, lakini hatimaye umeniacha peke yangu na umeenda. Ali anachoka.
Ben anlamıyorum. İnsan hiç mi
Lakini nashindwa kuelewa. Wewe ni mtu gani ambao unajijali wewe, tunashindwa kujali watu wengine ambao unawaacha?
bırakacaklarını düşünür.
Hivyo ufikirie watu ambao utakaoacha nyuma.
kimse.
Akasema hakuna mtu ambaye nitakayemwacha nyuma. Mimi niko kama mimi tu.
Emin misin?
Akamwambia una uhakika? Basi ukajikuta unataka kusababisha ajali hapo.
Abi biraz dikkat et ya.
Kuwa makini kaka, vipi unawaza nini? Subiri kwanza. Umeumia?
Gel, nereye vurdun gel.
Hebu tuone. Tuone kidogo.
Bir şey yok gibi görünüyor ama.
Inaonekana hujaumia.
Ya?
Kwa nini unajali nini?
Ne oluyormuş değer verdiğini kaybetmekten korkup?
Unapata hisia kwa mtu ambaye humjali?
Sevda, böyle bir konuda
Sevda, usi muda utani bwana. Hii jambo ni serious.
Yapılmaz, bence de yapılmaz.
Kwa nini nimekwambia natania?
O yüzden ne yapacaksın?
Wala sitanii.
O Takacı denen adamın peşinden öldürmeyecek.
Kwa ulienda kwa Takaji, unamwaza Takaji tu mpaka unaendesha gari ovyo ovyo, si ndio?
Zaten kapandı o mesele.
Hebu hii topic tunyamaze kwanza, tuachane nayo. Takaji tayari ameshakufa.
Şimdi bu yalana devam
Kwa hiyo tutaki kuendelea na huu uongo tena, kwa sababu hatari imeondoka. Mtu ambaye anataka kuua amekufa.
alıp durulsun. Ya boşandık deriz ya da...
Siku zitapita, baada ya hapo inabidi tuseme ukweli ama nikupe talaka, ionekane kwamba hatuko kwenye mahusiano tena. Akamwambia fanya kama vile unavyotaka. Yaani fanya upendavyo.
Evet.
Akamwambia sawa.
Evet mi?
Sawa kuhusu nini? Hatuendi kwa hiyo, tuondoke. Tunaganda tu hapa kwa nini? Basi gari kawashwa moja kwa moja anaelekea nyumbani.
Beni beğendin mi?
Akamwambia Duygu, umeipenda ndoa eh? Umefurahia?
Beğenecekmişim.
Akamwambia kwa nini niipende?
Yani tamam el yordamıyla.
Ni kweli ilionekana ni ya kushangaza kidogo, lakini cha msingi ni kwamba mioyo yao iko pamoja saizi.
Ama sonuçta
Hilo ni jambo la msingi. Unaonaje hilo? Akamwambia vyovyote vile mimi sijali. Kwani mimi ni nani mpaka nijali sana?
sen benden ne saklıyorsun?
Duygu, kuna kitu ambacho unanificha eh? Hakuna kitu. Nakuficha nini?
Yine gelmem dedin geldin. Sonra dedin.
Ulisema kwamba hutakuja kwenye ndoa, lakini baadaye umekuja.
Az önce dalgınlıktan arabayı neler oldu?
Lakini mara unaondoka mpaka gari nataka kugonga. Una nini lakini? Niambie basi.
Ya yok bir şey.
Nimekwambia hakuna kitu, acha kunilazimisha basi. Elewa hilo.
Sakın evet.
Najisikia vibaya.
Ver.
Ndio, najisikia vibaya. Kwa hiyo naomba uniache.
Beni sıkın. Bakabilirsin.
Nataka kuwa peke yangu, sawa?
Ben de rahat edeyim.
Hii itakuwa ni vizuri pia kwako.
Oğlum
Itakuwa rahisi. Akamwambia hapana.
Niye olmazmış?
Kwa nini siwezekane?
ya.
Wanasema kwamba maumivu yanapungua pindi unapojaribu kuwashirikisha wengine.
Hüzünler paylaştıkça
Bakın pilot bey.
Sikiliza pilot.
De etrafında aslında bir arkadaşsınız.
Siku zote uko pembeni yangu, uko karibu yangu. Wewe ni rafiki yangu mzuri. Lakini hizo ndoto ambazo unaota achana nazo kwa sababu zitakuja kukuhuzunisha.
Kurmayın derim.
ben seni
Akamwambia mimi
yani sen genel anlamda söylüyorum.
kama wewe vile, yote yanatokana na wewe. Yaani kwa ujumla niseme kwamba maumivu ambayo yanakuja kwako siwezi kuyabadilisha kuwa furaha. Walisema hivyo kwenye nyimbo.
Başım gözüm üstüne diye.
Wanasema pindi anapokuja kutoka kwako basi inabidi uyaache. Haya ni maneno ambayo yanaimbwa kwenye nyimbo.
Kendine acı çektir.
Kama unataka kujidhuru mwenyewe basi mimi sijui.
Ben eve geçiyorum.
Mimi naenda nyumbani. Uwe na usiku mwema. Duygu ajaribu kumpushi pilot baada ya kuona kwamba amekosa kule kwa Ali.
Pilot.
Pilot, polisi wanatutafuta kila sehemu, yani mitaa yote wanatutafuta.
Polisler bizi arıyorlar. Eksikti yani.
Kwa hiyo nahisi haitoshi, tuondoke. Basi aliondoka. Duygu angeuka nyuma, anakuta mtu hayupo tena. Yani amepotea kama vile mzimu. Moyo wake umegawanyika mara mbili. Anajikuta kama vile anamuhitaji pilot. Sasa bwana harusi na bi harusi wako nyumbani. Wamenuna kweli kweli. Sasa Sevda wanaangaliana kajicho fulani hivi cha kuibiana ibiana. Si unajua baada ya ndoa kinachofuata ni nini eh?
Kızın.
Wanaitaga fungate.
Bu gelinliği hiç böyle giyeceğimi hayal etmemiştim.
Ambia vipi, mbona unakaa kabla katika mudi? Sikutegemea kuvaa gauni la harusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu si ya kweli. Nimevaa gauni la harusi wakati harusi si ya kweli. Huo ndio kweli wenyewe.
Ama üzülme.
Akamwambia usijali.
Ne demek üzülme?
Una maana gani kusema hivyo? Kwamba nisijali.
Gelinlik bu gelin
Nisijali nini? Baada ya yote nimevaa gauni la harusi na ipo siku nitalivua. Akamwambia kwa nini ulivue? Kwa sababu si la kweli.
bir gün gerçek düğünüm olmayacak.
Hii si ndoa ya kweli Ali.
Beni seven biriyle evlenmeyecek miyim?
Inabidi pengine kuna siku nyingine mtu atakuja kunioa. Unaamini hivyo?
Kader.
Akamwambia hatma.
Kader.
Hatma.
Tabii.
Bila.
Bila shaka.
Ben şey yapayım.
Ngoja nikavue basi ligauni.
Önce.
Nikalitoe ligauni. Akamwambia sawa, na mimi ngoja nikabadilishe nguo. Basi Sevda akawa anavua lile gauni. Gauni la harusi. Anajiangalia kwenye kioo. Mashallah, alikuwa amependeza sana. Lakini ndoa si ya kweli. Je, itakuja kutokea ndoa ya kweli? Na Ali naye anabadilisha nguo mdogo mdogo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 111 Love and Secret, yani moja moja. Tunaenda katika sehemu ya 112.